Kizenga, mechi imemalizika ya mtani wako. Kafa tena kwa mara ya pili mfululizo. Goli 2-1. Kafungwa goli 3 mpaka sasa hivi, mwenyewe katupia kambani goli 1. Nini kinatokea kwa mtani?
I say ni hatari sana. Kwa sasa hivi Simba Sports Club yani amekuwa Simba wa Yuda.
Kwa Simba?
Amekuwa Simba wa Yuda. Yaani kiasi cha kwamba sasa hivi ile timu imejaa wasaliti kuanzia wachezaji, mashabiki mpaka viongozi. Katika maisha siku zote, katika familia, kila siku mkiwa mna migongano, kugombana gombana, leo hili kesho lile, baba na mama muelewani na watoto, mjue kabisa baraka kwenye hiyo familia sahuni maishani mwenu. Kwa hiyo leo haki yao walichokitaka ndio hiko walichokipata. Mwenyezi Mungu amewashushia baraka zake ndio zile sasa. Mimi yani nimefurahi kupita kiasi kwa kupoteza hizi goli 2-1 pale Mali. Cha kufanya sasa hivi wana Yanga ni kuendelea kula pilau, kuvunja champagne, kunywa masoda, kulewa. Leo ni furaha kupita kiasi yani kwa Simba kupoteza.
Yaani kwa nini nyie mfurahi zaidi Simba kupoteza? Yaani kwa nini kinachowafanya mfurahi zaidi baada ya Simba kupoteza ni nini?
Unajua marehemu alikuwa na mdomo sana eh? Na ndio maana mpaka dakika hii sisi tunafurahi sana. Unajua Simba Sports Club akipata matokeo ya aina yoyote, yani Dar es Salaam mji huu unakuwa kama mjamzito ambaye amepata mimba kipindi ambacho hatujakitarajia kabisa katika maisha yetu. Simba Sports Club akipata matokeo yote ya kushinda ni wanajifanya wao wanaujua mpira kuliko watu wote. Sasa hivi nina imani kabisa ukitaka kwenda kuhoji mashabiki wa Simba kuanzia kina mchungaji, sijui Mandala, kina OGB 64, sijui yani in short sasa hivi wana hali mbaya kiasi cha kwamba sisi tunafurahia sana kufungwa kwao. Kwetu inakuwa ni amani na sasa hivi tunakwenda kulala vizuri. Ila wao pamoja na wake zao usiku wa leo hakuna hata mmoja ambaye atakayeguswa akasema bwana ana enjoy. Kila mtu ukimgusa unakaa vile kumgusa na kisu. Yani leo wameenda kukutana na kitu kizito ambacho watu wakawa kisahau katika maisha yao. Unajua katika mpira wa Tanzania sasa hivi mwanaume ni mmoja tu, waliobakia wote ni wavulana. Dar es Salaam Young Africans ndio timu ambayo inabembeleza, inaenda kupeperusha bendera katika nchi ya Tanzania. Kuanzia Simba, Azam, Singida, wote sasa hivi wamekuwa hoi hai, ni Yanga peke yake ambaye anaweza kuisimamisha Tanzania kwa muda huu. Kwa hiyo cha kwanza tunachoweza kuambia wana Simba Sports Club, poleni kwa matokeo yenu, na vile vile tunawacheka mwanzo mwisho.
Mwanzo?
Sisi tunaendelea kuwacheka tu mwanzo mwisho kwa sababu unajua kikosi chao kilichopangwa mechi yao ya kwanza pale Benjamin William Mkapa, tulisikia maneno mengi sana. Oh, sijui kocha vile, kocha hivi, kocha vile. Katika maisha siku zote mwanaume unapokuwa umesimama mbele, hata watoto wako wenyewe ni imani kabisa mtu anayetuongoza ni baba yetu. Wanaamini baba ukiwa una nguvu popote utaenda kuwatetea. Hata Simba sasa hivi ni kama mtu ambaye asiyekuwa na baba, kiasi cha kwamba popote anapokwenda hana mtetezi wa aina yoyote. Unajua mtoto wa kiume akimwona baba yake yuko mbele, ana uwezo wa kumtania mtu yoyote, anaamini babangu ana nguvu, anaweza baka nisaidia na mimi nikatoka. Lakini Simba Sports Club ni kama mayatima, hawana baba, hawana mama. Sasa hivi wamekuwa ni watu wa kuteseka tu, ni watu wa kupigiwa maombi, kuendelea kuhangaika katika hii nchi. Wataendelea kusaidiwa kila eneo wanalokwenda. Hii yote inatokana na nini? Nina mdomo ambao waliojaliwa kuanzia Ahmed Ally na viongozi wote. I say ile timu ni watu ambao kila siku endao kwa Mungu wamejaa maneno maneno yasiyokuwa na msingi, na ndio maana baraka zozote hawazipati. Wataendelea kupigwa kila mechi, na nakuhakikishia watapoteza mechi zao zote sita kwenye hatua hii ya makundi. Hakuna cha nyumbani wala ugenini, watafungwa kila mechi kutokea leo hii na kuendelea.
Fungwa?
Kila mechi watapoteza, hakuna mechi hata moja ambayo watakwenda kupata. Washazoea kupata goli la mama lile. Safari hii Dar es Salaam Young Africans peke yake mpaka sasa hivi ana milioni 10. Maana hatua ya makundi ile pesa inapanda. Kwa hiyo sasa hivi bwana, ukiangalia hii timu jinsi inavyoendeshwa, inaendeshwa kihuni, kuanzia viongozi wao wote wahuni, wanachama wahuni. Leo walikuwa kwenye mkutano wao. Yaani mkutano umekuwa kama kikao cha harusi. Kila mtu anaongea anachokitaka yeye. Yaani imekuwa shagala bagala. Kwa hiyo laana ya kwanza imeanzia pale Diamond Jubilee Upanga. Na ndio maana leo hii kilichotokea pale walichofanya Mangungu pamoja na viongozi wenzake, viongozi, mashabiki ni watu ambao kila muda wanasemana semana. Ndio maana sasa Mwenyezi Mungu akaona nyinyi si watu wa lawama, basi leo acha niwashushie gharika. Leo walikuwa wanapoteza mchezo wa goli kuanzia 5 na kuendelea. Stade Malien ni timu ambayo ni tishio kwanza barani Afrika. Ile timu ni timu ambayo kwanza ina vipaji vya kutosha. Djigui Diarra sasa hivi anaimbwa Afrika.
Ile ndio timu ambayo ametoka. Injinia ameenda pale kuangalia, amemuona Diarra mpaka ametuletea katika nchi ya Tanzania. Na namuomba rais wetu, ile timu ina vipaji ambavyo kuna watoto wadogo. Leo pia tumeshuhudia vijana ambao wanapiga soka safi sana. Kuna kiungo mmoja pale leo amekaa pale kati. Tunamuomba injinia ikiwezekana amwangalie mechi mfululizo. Mungu akipenda msimu ujao atuletee pale Dar es Salaam Young Africans akaje kukaa namba 6.
Yanga nyie naweza nikasema nyie ndio mmekuwa wabaya wa Simba kwa sababu kipindi Yanga anashuka pale uwanja wa ndege imefanyika dua fulani hivi ya mashabiki wa Yanga pamoja na afisa habari. Alafu wenyewe mmejitangaza kabisa kwamba nyie mpo Mali. Yaani mmetangaza ubaya ubaya. Hakuna uzalendo. Kwa nini hii Yanga mnakuwa na chokochoko za namna hii kwenye mechi za wenzenu?
Yaani mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Ali Shabani Kamwe, sisi kwanza babu yetu amezaliwa nchini Mali, mama yetu asili yake ni Angola, na bibi zetu asili yao wengi Tunisia. Kwa hiyo ukiona timu yoyote kutoka hapa Tanzania inakwenda Tunisia, inakwenda Angola, inakwenda Mali, basi ujue kabisa wanakwenda kucheza na ndugu zetu. Kwa hiyo leo tumeweza kufanya dua kubwa kwa ajili ya ndugu zetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, upande wa ndugu zetu mambo yamekwenda safi kabisa. Yaani haitokuja ikatokea kamwe. Ukiona mshabiki wa Yanga amesema uzalendo kwanza kwa ajili ya timu hizi za taifa, ni kwa timu hizi mbili tu, ni Singida Black Stars na Azam peke yake. Hatutakuja kukaa kamwe kuungana na Simba kimataifa milele. Kila mtu apambane na hali yake. Tutaendelea kuombea mabaya mpaka mtoboke macho. Umsimu tunataka mteseke mpaka mchanganyikiwe, mtembee bila nguo nchini hapa.
Mmewapangia?
Yaani tumewapania vibaya sana. Na kuna mtu mmoja bingwa sana wa dharau. Mechi ya kwanza amesema ni kawaida yao kupoteza, baadaye wanaenda makundi. Hii ya leo sijui yule katuni wao Ahmed Ally atakuja na scenario gani. Na imani sasa hivi uko aliko, sikawa wake watatu ule. Cha kwanza kabisa mwenye zamu yake leo hakikisha kabisa hutoambulia chochote. Yule bwana hana hisia hata moja.
Sawa Chief Kizenga. Naamini kilichoendelea asubuhi umekiona, mkutano wa Simba Sports Club. Kilichoendelea ndani ya ule mkutano umekiona. Mashabiki ambao ni kama wajumbe wametoka na lalamika, wamesema, wengine wanasema kwamba ule ulikuwa ni mkutano wa ubwabwa. Umeutazamaje kwanza?
Mimi nilichokitazama kwa mkutano wa Simba Sports Club, kwanza kabisa uongozi wenyewe wa juu umepasuka. Uongozi unaopasuka manake hata wanachama hawawezi kuwa wamoja. Umeona mfano kama Dar es Salaam Young Africans tulifanya AGM before msimu ulipoisha. Pale tunakwenda kuangalia tumekosea wapi, tumepatia wapi. Sasa cha kushangaza, wameenda kusomewa mapato na matumizi. Huwezi kwenda kutoa taarifa kwenye mkutano ambao uruhusu maswali kutoka kwa wanachama ambao walikuja eneo husika. Kwa hiyo leo kulikuwa hakuna mkutano, leo kulikuwa na kikao cha harusi ambacho kiasi cha kwamba yani katiba ya Simba imebakwa. Kwa hiyo mimi na imani kabisa hii hali inayoendelea kutokea kwenye ile klabu ya Simba, tunaomba iendelee hii mpaka Mama Samia amalize msimu wake uliokuwa madarakani. Ikiwezekana miaka 5 mpaka 10. Yanga sisi tuendelee kuenjoy, tuchukue back to back hata mara 30. Kwa hiyo basi mimi cha kuwaambia ni kitu kimoja. Mashabiki, wanachama wa Simba, msimtafute mchawi nani. Chukueni bakola zenu, tafuteni Mangungu, mtafuteni Magoli, mtafuteni Try Again, mtafuteni Mo, pigeni bakola mpaka mwisho. Wale ndio wanawaangusha nyinyi. Tutaendelea kuwacheka mpaka mchanganyikiwe. Tunachoendelea kuwasihi zaidi, tunakuomba kabisa, tunapokutana na nyinyi barabarani sasa hivi, mna tabia ya kutufanyia sisi fujo mashabiki wa Yanga. Haya sasa, laana zetu mmeziona, tumuombea dua leo na kweli limekuwa. Sisi ndio malaika pekee ambao tukimwomba Mwenyezi Mungu anatusikia. Tunaomba muendelee kuteseka mpaka muwe machizi. Yaani ile afya ya akili aliyoongea Magoli tunaiona sasa hivi imehamia kwa wachezaji wenu. Baada ya wachezaji wenu kuchanganyikiwa zaidi, mnakuja mashabiki wale viongozi wenu kinakuelekea sasa hivi. Sisi mtuambia tunapewa, tunaenda kwenye mkutano mkuu tunapewa ubwabwa kwa ajili ya kupitisha ndio. Haya leo nyinyi mmeogomea ule wali. Ule wali ulipigwa dua na kweli kuna baadhi waliokula kilichowakuta mpaka sasa hivi. Aisee, poleni sana. Kama mwanetu mpira pesa.
Asante sana.